Na mwari gani ndugu zangu wale wote ambao mnanifuatilia katika YouTube channel ya Kapilima Wizard. Na leo ni siku tena nyingine ambayo nimewasili katika peji hii kwa ajili ya kuweza kuwafahamisha au kuwajuza yale machache yanayohusiana na utafiti wangu juu ya tiba ya asili, jitibu na kujitibu. Na leo hii nitakuelewesha au kukufunza dawa ya kumfanya umsahau mtu. Na wengi wanateseka, unakuta amempenda mtu alafu mwisho wa siku mtu kamwacha, so anatamani sasa na yeye aweze kumsahau lakini anashindwa. Sasa leo nitakufundisha dawa hii ambayo itakusaidia moja kwa moja na hautaweza kumkumbuka tena. Ungana nami Dr. Kapilima, Kapilima Wizard, King of Tree Tanzania, mfalume wa miti Tanzania, niite mtoto wa Kindwewe from Uranga. Unataka kunifollow Instagram, ni follow kama Kapilima Wizard, Dr. Kapilima au Kharidi Kapilima. Facebook nitafute kama Kharidi Kapilima, Siri ya Mitishamba na Dr. Kapilima. Lakini unaweza kunitafuta kama Maarifa Yangu, pia unaweza kunitafuta kama MBUI CHAWAGI, bingwa mitishamba. Twitter kule ni follow Kapilima Wizard. Imo, Telegram pamoja na WhatsApp nitafute kwa 0653 86 85 59, 0653 86 85 59 na 0763 220 257, 0763 220 257. Lakini Gongo la Mboto mwisho wa lami ndiko ninakopatikana, ofisi zangu ziliko Gongo la Mboto mwisho, karibu na Thomas High School. Pale utakuta duka langu la dawa limeandikwa Dr. Kapilima dawa asili. Lakini upo mkoani au nje ya nchi na unahitaji huduma zangu au dawa zangu, basi nitakutumia kwa uwezo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukitaka kujiunga katika magrupu yangu ya WhatsApp kwa ajili ya kuendelea kupata elimu, ninakukaribisha. Tuma ujumbe WhatsApp niunge moja kwa moja, nitakuunga. Tuendelee na somo letu. Ni jinsi gani utatengeneza dawa ambayo utaweza kufanya mtu akusahau? Vitu vingi vya kuzingatia. Kwanza fahamu, je, unakusudia kweli umsahau au bado unampenda? Kwa sababu ukitengeneza dawa ya kumsahau na akija kukutafuta, ina maana wewe hautakuwa na mapenzi naye tena mpaka uanze kumfikiria, kumweka katika moyo. Kwa hiyo unapotaka kuifanya hii dawa, basi kubaliana kwamba huyu mtu yeye kaniambia nitaki, basi na mimi nimsahau kabisa. Nimsahau kabisa, yani hautompigia simu, hautomtumiaga meseji, yani hata ukiona picha zake kwenye mitandao utamwona kawaida tu. Sasa dawa zenyewe ni hizi hapa, zisikilize kwa makini, andika hapo na ukazifanye. Dawa yangu ya kwanza kabisa ni mgombagomba. Hii dawa inaitwa mgombagomba. Dawa yangu ya pili ni ndaja. Dawa yangu ya tatu ni gandaramua. Dawa yangu ya nne ni kitimtimu. Dawa yangu ya tano msaurishi. Dawa yangu ya sita ni mlangamia. Mlangamia. Mla nini? Mlangamia. Dawa yangu ya saba ni mwinamo. Changanya na uvumba, changanya na hubani mashtaka. Utakuwa unachoma asubuhi na jioni kwa muda wa siku 3 hadi 7, huku ukitia nia ukiomba kwamba ninataka fulani bini fulani nimsahau katika akili yangu, nimsahau katika maisha yangu, nimsahau kwa kila kitu, nisimfikirie wala nisimkumbuke. Choma asubuhi na jioni, muombe Mwenyezi Mungu, alafu utakuja kutoa majibu hapa chini katika komenti zenu. Nashukuru Mungu wale wote ambao mnanifuatilia. Kama ni mgeni, basi naomba uweze kusubscribe, kulike, kukomenti na kushare. Bonyeza maandishi mekundu hapo yaliandikwa subscribe, utakuja kengele utabonyeza moja kwa moja, utakuwa wa kwanza kupata kile ninachokuwa na kitupia. Na vingine vingi vyote tutaendelea kuwasiliana, na mimi nitaendelea Kuwaleteeni elimu. Lakini kumbuka, kama unasumbuliwa na matatizo ya kiafya, ya kimwili, ya kinyota, ya kibiashara, ya kimapenzi, basi karibu sana ofisini muweze kusaidiwa matatizo yenu, muweze kutatuliwa matatizo yenu. Ni King of Tree Tanzania, mfarume wa miti Tanzania. Niite Dr. Kapilima, Kapilima Wizard ala.